Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Baada ya timu ya soka ya Simba Sports Club kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Platinum ya Zimbabwe, ambapo mchezo huo tumeweza kushuhudia umeweza kupigwa katika dimba la uwanja wa taifa wa Zimbabwe, kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kupoteza kwa bao 1-0. Matokeo hayo yameweza kuibua mwekezaji na moja ya watu ambao wanaichangia klabu ya soka ya Simba kufanya vizuri. Huyu si mwingine ni Mohamed Dewji, ameweza kutoa maneno mazito baada ya timu ya soka ya Simba kupoteza katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya Platinum. Ifahamike Simba Sports Club wameweza kupoteza baada ya kufungwa goli 1-0, goli lilopatikana kupitia kwa Perfect Chikwende dakika ya 17 baada ya uzembe wa mabeki wa Simba Sports Club, hasa mabeki wa katikati, na tumeona goli hilo limeweza kumaliza utata na timu ya soka ya Platinum imeweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 katika mchezo wake wa kwanza. Sasa unamwambiwa kupitia kwa mwekezaji na mwenyekiti wa bodi wa klabu ya soka Simba Mohamed Dewji ameweza kufunguka mazito. Ameweza kuposti matokeo hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika caption na useme hivi: tumejikwaa hatujaanguka, tutarudi imara. Hayo ni maneno ya kufariji ya mwekezaji wa klabu ya soka Simba, akiamini kwamba Simba Sports Club katika mchezo wa marudiano utakaofanyika tarehe 5 katika dimba la Mkapa, basi watafanya vizuri kwa sababu Simba ni timu kubwa, na ukiangalia siku ya leo basi Simba wameweza kucheza mpira mwingi, lakini bahati haikuwa kwao, wameweza kupata nafasi nyingi. Vile vile tumeweza kushuhudia mchezaji Chris Mugalu aweza kupachika bao, lakini mwamuzi akaamuru kwamba ni offside. Lakini kwa upande mwingine sio mpya wa klabu ya soka Simba Barbara Gonzalez naye ameweza kuibuka na kuongea maneno fulani hivi baada ya timu ya soka ya Simba kupoteza katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya Platinum. Ifahamike ameweza kuposti matokeo hayo na kuandika hivi: ndugu zangu wana Simba, hatukupata matokeo tuliyoyatarajia kwenye mchezo wetu wa Platinum. Tusivunjike mioyo, Simba tunayo historia na pia tunao uwezo wa kuvuka kwenye hatua ya makundi licha ya matokeo kama haya. Sisi kama management tumelifanyia kila lililo ndani ya uwezo wetu kiutawala kuhakikisha timu inakuwa katika mazingira mazuri ya ushindi, lakini mpira wa miguu ndivyo ulivyo. Mimi na wenzangu hatutapumzika, tutaendelea kuwawezesha na kuwasaidia wachezaji na benchi la ufundi kuhakikisha kwamba wana mahitaji kamili na mazingira mazuri ya kuwezesha kushinda, na sina shaka kabisa kwamba tutashinda katika kuvuka kwenda hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hayo ni maneno ya Barbara Gonzalez yakizungumzia mchezo wa Simba dhidi ya Platinum baada ya kupoteza mchezo wa kwanza. Kwa upande wake ana matumaini katika mchezo wa marudiano Simba watafanya vizuri, na kama management ambayo inasimamia masuala ya uwekezaji kila kitu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, basi wamejipanga kuwapa chakula, kuwapa mavazi, kuwapa kila kitu, mazoezi ya kutosha ili kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kiweze kufanya vizuri katika mchezo wa marudiano. Ifahamike tu Simba wana historia nzuri na uwanja wa Taifa, yani uwanja wa Mkapa ni uwanja wao wenyewe wanaita uwanja wa machinjioni, kwa sababu Simba wana historia nzuri na klabu bingwa barani Afrika. Tumeshuhudia timu kubwa kama Al Ahly, tumeshuhudia timu kama TP Mazembe, AS Vita zimeweza kupoteza katika dimba la Mkapa dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba huenda kwa upande wao wanaamini katika mchezo wa marudiano basi watafanya vizuri kuhakikisha kwamba wanapigania bendera ya Simba Sports Club kufika hatua ya makundi katika klabu bingwa barani Afrika. Tunakumbusha tu mara ya mwisho Simba Sports Club kufika hatua ya makundi ilikuwa ni 2018-19, ambapo kipindi hiko tuliweza kushuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kiliweza kufika hadi hatua ya robo finali kisha kutolewa na TP Mazembe. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako unaikubali Simba kwa asilimia ngapi na unaamini Simba itavuka hatua ya makundi? Kama unaamini Simba itavuka hatua ya makundi, gonga hapo ama comment neno yes. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.